Ilikuja migomo mingi ya bandarini na makampuni ya meli, maandamano, polisi wanapambana na wafanyakazi wa bandari ndani ya mji wa Dar es Salaam. Kisa kingine kirefu na kimeandikiwa vile vile, ukitaka pepa yake unaweza utaikuta pale chuo kikuu, na kaandika mwenyewe John Iliffe. Huyu ndo alikuwa mwanahistoria mkubwa sana, na huyu John Iliffe atakuja kufanya mambo makubwa na familia hii, kwa sababu yeye ndiyo aliyeshajiisha kumwambia mtoto Abdul Sykes anaitwa Daisy, jina lake Aisha, lakini Daisy ni jina lake la utani, aandike historia ya babu yake. Kwa hiyo babake akampa mswada ambao baba yake Clasti alikuwa ameuandika kabla hajakufa mwaka 19. Ndiyo haya ninayokuelezeni mimi hapa yametoka mle. Alichofanya Daisy ni kuwa babu yake aliandika kwa Kiswahili, yeye akaandika kwa Kiingereza na akafanya uhariri, ikawa ni seminar paper ya chuo kikuu. Ipo mwanzo wa kipindi nimekuambieni, ipo East Africana, maktaba ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa basi, mwaka 50 vijana damu inachemka, wanataka mabadiliko ndani ya taa wayaone, lakini taa imeshikwa na wazee. Na wakati huo rais alikuwa Mwalimu Thomas Plunkett, nishamtaja hapa, mtoto wa Chief Mohoshi. Ndio toka mwanzo kuambia mimi naipenda historia hii kwa sababu inaleta historia kuonyesha hawa Wazulu waliotoka Mhambani kuja Tanganyika, nini ilikuwa ushawishi wao katika siasa za Tanganyika. Lakini sasa hapo vizazi viwili tayari washazaliwa Tanganyika, imebakia kabila tu, sisi Wazulu, sisi Wazulu, lakini hawa wamezaliwa Tanganyika, wala huko kwao hawakujui huko, na hawa baba zao hawa wengine wameshakufa, nafahamu. Sasa kulikuwa na mtu mmoja aitwa Hamza Mwapachu. Hamza Mwapachu alikuwa na akili nzuri sana. Yeye kazaliwa 1913, amefariki 1962. Yeye alisoma vizuri, kasoma Makerere darasa nani pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mwalimu alikuwa na akili nzuri na Hamza alikuwa na akili nzuri, vichwa viwili vikali vikawa vimekutana. Na Hamza yeye hamu yake kubwa ilikuwa kuwakusanya vijana hawa wa Kitanganyika, hawa walisoma Makerere hawa na wengine walikwenda nje kama kina Bomani, hawa waje waibadilishe hii taa kiwe chama cha siasa, tudai uhuru wa nchi yetu. Wazee wa Kijerumani wameng'ang'ania kwenye chama, kwenye nafasi.